Kiongozi wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameisuta vikali serikali ya Kenya Kwanza kwa kupuuzilia mbali mipango ambayo ilianzishwa na serikali ya Jubilee ya kujenga mabwawa kadhaa katika maeneo ya Magharibi pamoja na Nyanza ambayo yalinuia kukabiliana na mafuriko. Robert Malala anakamilisha taarifa hiyo.
Akiongea katika uwanja wa Siagonjo, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wakati wa kutoa vyakula vya msaada kwa waathiriwa mafuriko yanayoshuhudiwa katika eneo bunge hilo, Raila amelaumu serikali ya William Ruto kwa kupuuza miradi ya mabwawa na kupelekea wenyeji wa Nyanza na Magharibi kuendelea kuteseka kwa mafuriko.
Sasa sisi tulikuwa tumefanya mpango ya kuona ya kwamba hii maneno inakwisha. Tulisema tunajenga damu hapo kule juu ili maji inakuja hapa na gravity vile Tuma amesema. Na hapa chini hapa tufanye irrigation kubwa ekari zaidi ya 30,000 ya kujiweka mchele na kadhalika. Hiyo mpango tulikuwa tumeweka, na damu hiyo kama tungekuwa tumeanza kuingia kwa serikali tayari tungekuwa tumeweka kwenye mpango, tungekuwa imeanza kujengwa sasa. Kule Sondu Miriu tulifanya mpango inaitwa Koru Soin Dam, imechorwa na tayari mwaka jana walikuwa wameshaweka kandarasi kwanza kufanya kazi. Haya yote sasa katika bila mpango ya Bwana Ruto, hii ya Budalangi hakuna, ile ya Sondu Miriu vile hakuna. Hii pesa imeenda wapi?
Gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma na mwenzake wa Siaya James Orengo wamesema kwa iwapo swala la mafuriko lingesuluhishwa, eneo bunge la Budalangi na maeneo ya Siaya yangetumika pakubwa kuzalisha chakula cha kutosha hapa nchini na kupunguza gharama ya maisha.
So sisi kupitia serikali yetu ya ugatuzi tumekuja na ile kitu tunaita economic revitalization of Busia County based on agriculture. Na Budalangi is one of our agenda. Tutatumia resources zote zile tutaweza kuhakikisha kwamba hii haikui pahali ya jangwa, lakini pahali ya kutoa chakula.
Siaya na Busia, sisi ni jamii moja. Mimi naomba tufanye hizi mipango pamoja. Tukifanya pamoja, najua hatuwezi kushindwa.
Aidha, Raila Odinga amelalamikia swala la gharama maisha kuendelea kupanda kinyume na ahadi aliyotoa Rais William Ruto wakati wa kampeni, huku akiwasuta baadhi ya viongozi waliochaguliwa katika muungano wa Azimio kuasi na kujiunga na Kenya Kwanza kwa kile amekitaja kama usaliti.
Kila kitu imepanda. Alafu sasa zaidi ya hiyo sasa wanazidisha ushuru kwa bidhaa. Mambo ya vyama vya siasa, waachie vyama vya siasa zibaki. Kama wewe ulichaguliwa na chama cha ODM ukaenda bunge na tikiti ya ODM, baki ndani ya ODM. Kiwa kama wewe sasa umekuwa malaya, unaona mwanaume mwingine sasa ni mzuri kushinda wengine, basi tuchukue ng'ombe yetu ambayo tulilipa mahari, turudishiwe sisi, sio? Turudishiwe. Rudi tena kwa wananchi, upige kura mpya. Kama unataka kwenda kwa UDA, kwenda.
Wabunge wa ODM wakiongozwa na Raphael Wanjala wa Budalangi na mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Kakamega Hersi Muwando wameapa kupinga mswada wa bajeti kwa kuwa bajeti hiyo haijaangazia matakwa ya Mkenya mlala hoi.
Watu wanaumia Kenya, si Budalangi pekee, ni Kenya mzima. Hata sisi vile unatuona hapa, Your Excellency, pesa ya CDF haikujaji, haijakuja. Na sisi tunataka kuwaambia kwamba hata hiyo finance bill, hata hiyo budget wasilete kabla hawajatupatia kwa bunge pesa yetu ya CDF ili maendeleo mashinani iendelee.
This finance bill 2023 is not good for our people. Na mimi kama jeshi yako, I am going to oppose that bill.
Wakati huo huo, mbunge wa Ugunja Opiyo Wandayi amedai kuwa baadhi ya viongozi tajika hasa katika baraza la mawaziri nchini walihusika katika sakata za KEMSA na sukari ya sumu, huku akitishia kutaja majina yao hadharani iwapo serikali haitawachukulia hatua.
Ya kwamba wale wabwenyenye ambao wako kwa hii kafsha ya neti ya umbu na kafsha ya sukari, wengine wao wanaketi katika baraza la mawaziri. Wiki ijayo itakuwa nataja majina kule bungeni. Wiki kesho nitataja majina ya hawa wabwenyenye, ya hawa wanasiasa, ya hawa mawaziri ambao wamehusishwa kwa hii kafsha.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na taarifa hiyo mtazamaji, basi inatukamilishia.